Asante, asante, asante na wasalimu wote wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu ndani yetu katika Mungu. Na leo hii ni moja ya swali ambalo aliliibua ama aliniuliza mchambuzi mwenzangu na mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe kutoka IBM channel ya kwamba kuna ndugu yetu mmoja aliuliza kwamba imekuwa ni muda mrefu sana, kimekuwa ni kipindi kirefu sana cha miaka zaidi ya 50 amekuwa akisikia kwamba unajua Marekani ana akiba ya chakula cha kutumia kwa kipindi cha miaka 100. Unajua Marekani ana mapipa mafuta ya kutumia kwa kipindi cha miaka 100. Unajua Marekani anaweza akalipua akaangamiza dunia. Unajua Marekani ndo taifa kubwa lenye nguvu duniani. Unajua Marekani yeye ndio anayetawala dunia. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, mawazo yote hayo ni sawa, tunakubaliana na wanazengo wengine kwamba ni sawa. Lakini nitoe fafanuzi ya kwamba sio kila unachokisikia ni kweli, na sio kila unachokifikiria wewe ni kweli, na sio kila unachokiona ni kweli. Vitu vingine ni vya msimu tu, vitu vingine ni mambo ya propaganda, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa propaganda. Na ifahamike ya kwamba imekuwa ni muda mrefu sasa, watu wengi wamekuwa wakiamini hivyo, wamekuwa wakiamini hayo kama Marekani ndio kiranja wa dunia, Marekani ndio kila kitu, Marekani wana jeshi kubwa. Ni sawa, ni sawa, hata mimi nimekuwa nikiamini hivyo na watu wengi sana wamekuwa wakiamini hivyo, na pengine huenda katika fikra na vichwa vya baadhi yetu tukaendelea kuamini hayo au tukaendelea kuamini hivyo. Ni kweli, lakini ni kwa kipindi gani? Swala la ubabe wa kivita, swala la ubora wa kijeshi ni swala la msimu tu. Kwa sababu historia ina tabia ya kufanya replacement. Historia ina tabia ya kutushangaza. Historia ina tabia ya kutabiri na kutufunza katika mengi. Sasa je, hata Roman Empire ya Julius Kaisari miaka hiyo, miaka mingi sana iliyopita, miaka ya shetani huko nyuma, hata Roman Empire ilikuwa ni taifa kubwa lenye nguvu duniani, na kuna ambao katikati yetu waliamini ya kwamba Roman Empire haitakaa ije isambaratike, Roman Empire haitakaa ije ife, Roman Empire itaendelea kudumu milele na milele daima. Kuna wapo watu ambao waliamini, lakini ilipofika wakati na muda na wasaa ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya, Roman Empire ilikuja kuanguka vibaya mno, ilikuja kuanguka vibaya sana nyakati hizo. Kwa hiyo watu wafahamu kwamba swala la ubora ni swala la muda tu. Kuna muda ukifika, mkizembea, mkijisahau, mkashindwa kwenda kwa kufuata haki, mkashindwa kutenda haki, mkashindwa kusimamia haki, mkashindwa, mwisho wa siku ni kwamba lazima utaanguka tu, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitadumu milele. Wanasema siku zote hauwezi kuwa bora milele. Na kwenye makala yangu ya Jean Bosco Ntaganda, Jean Pierre Bemba, wababe wa kivita hawa Afrika kati kwa nchini Kongo, nimesema kwamba hauwezi kuwa bora milele wakati wote. Kwa hata Marekani ya leo haiwezi kuwa bora wakati, kwa sababu nyakati zinabadilika na viongozi wanabadilika pia. Wakuja viongozi ambao ni bora, kuja viongozi ambao ni wahovyo. Kwa hiyo Marekani pia imekuwa ikiendeshwa au imepitia kipindi ambacho wamekuja viongozi bora kama moja ya kiongozi bora wa muda wote aliyefema kama Delano Roosevelt. Delano Roosevelt ama Delano Franklin Roosevelt alikuwa ni moja ya viongozi bora zaidi nchini Marekani. Lakini baadaye wakaja viongozi wa hovyo. Tumeshuhudia viongozi wa hovyo. Barack Obama kwa ni mmoja ya kiongozi wa hovyo sana nchini Marekani. Tumeshuhudia kiongozi wa hovyo mwingine nani huyu Joe Biden kwa mmoja kiongozi wa hovyo nchini Marekani. Tumeshuhudia kiongozi wa hovyo Nixon miaka hiyo ya 60.
Tumeshuhudia viongozi wa hovyo wakina Jimmy Carter, jamaa kuna muda anasifika sana. Kwa hiyo ubora wa nchi kuendelea kuwa bora zaidi inategemea na aina ya uongozi na aina ya mfumo ambao wako nao. Lakini pia kumaintain ili uendelee kuwa bora ni shughuli. Ili uendelee kuwa bora zaidi, yani ili umaintain, ujitahidi uendelee kuwa bora zaidi, sio kazi ndogo. Kutunza na kulinda heshima yako sio kazi ndogo, ni kazi ngumu mno ambayo watu wengi wanakuwa haifahamu. Sasa hivi vita vya Urusi na Ukraine, Urusi ametuambia, Urusi ametuthibitishia kwamba Marekani ni tambara bovu tu, Marekani hakuna kitu, Marekani ni changala macho, Marekani ni kiini macho. Sio kila kitu ambacho wengi tumekuwa tukifahamu kuhusu Marekani ni kweli. Kama Marekani ana chakula cha kutumia miaka 100, mbona hivi ninavyoongea leo, mbona hivi ninavyoongea leo tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2022, mbona Marekani hivi ninavyoongea leo anahangaika na kuteseka na chakula? Kama Marekani ni taifa lenye nguvu, ndio wana mafuta, wana akiba ya mafuta ya kutumia miaka 100 ijayo, miaka 200 ijayo, mbona Marekani hii leo, mbona Marekani hii leo kuna uhaba mkubwa sana wa mafuta nchini Marekani? Viwanda vinakufa, mfumuko wa bei, mafuta yamepanda bei sana. Kwa nini? Kama angekuwa na akiba, ndio najua na akiba, nafahamu Marekani na akiba, ndio ana akiba ya mapipa yasiyopungua milioni 800. Lakini je, kama Marekani ana akiba ya mapipa hayo, kwa nini asianze kuyatumia leo hii? Asubiri viwanda vyake vife, asubiri uchumi wake ufe, asubiri mashamba yake yafe, asubiri hali iwe mbaya ndo ayatumie? Kama Marekani angekuwa na akiba ya mafuta ya chakula cha miaka 100 leo, ina maana hicho chakula hakiozi. Ina maana hicho chakula hakiozi. Chakula kikae miaka 100? Hapana, isipokuwa ni kwamba miaka ya nyuma Marekani ndio taifa lililokuwa linaongoza kwa uzalishaji wa chakula duniani. Alikuwa na chakula kingi. Kwa projection ama prediction ilikuwa inaonyesha wazi kwamba Marekani kama angeendelea kuzalisha chakula kwa kipindi kile, basi angekuwa na uwezo wa kuwa na chakula cha kutosha kwa kipindi cha miaka 100. Sasa hivi hakuna tena. Sasa hivi kwenye supermarket za Marekani, kwenye maduka ya Marekani, mashambani siku hizi hakuna tena. Marekani hivi karibuni kwa miaka 10 imekumbwa na ukame. Imekumbwa na ukame wa kufa mtu. Marekani hivi karibuni viwanda vyake vingi vimeacha kuzalisha sababu wafanyabiashara wengi wa Marekani, wawekezaji wengi wa Marekani wamekimbilia China. Marekani hivi karibuni, hivi ninavyoongea, kuna uhaba mkubwa mno wa chakula Marekani, na chakula kimepanda bei mno. Kwa hiyo ni wazi kwamba Marekani hana chakula, isipokuwa yote ambayo umekuwa ukiyasikia miaka ya nyuma ni mambo tu ya propaganda, ni mambo tu ya uongo uongo, ni mambo tu ya kujimambafai. Ndio ana uwezo, ndio tunafahamu ana uwezo mkubwa, lakini sio uwezo ule, sio katika kiwango kile. Mbona sasa hivi mbona sasa hivi Urusi alivyowekea vikwazo kwenye chakula tu na mafuta? Urusi amewekea vikwazo Marekani kwenye chakula tu na mafuta, wameanza kutafutana, wameanza kuhangaika. Hivi ninavyoongea wanateseka mno nchini Marekani. Kwa hiyo kama ingekuwa ni hivyo, walikuwa wana chakula kingi Marekani, basi hivi leo wasingekuwa wanateseka. Sasa hivi hali ya uchumi imekuwa ni mbaya kupita maelezo. Hali ya uchumi imekuwa ni mbaya, hawajawahi kuexperience Marekani kwa kipindi cha miaka 50. Watu wenye umri wa miaka 15 mpaka miaka 45 unaambiwa wanaenda kuteseka mno, wanaenda kupata shida mno miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, kwa sababu Marekani anaporomoka, Marekani anakufa kiuchumi, na kwa sababu ameamua kulikoroga mwenyewe, amelikoroga mwenyewe, sasa nalinywa. Kama Marekani angekuwa na chakula cha kutosha hivi tunavyoongea, dunia isingekuwa inateseka. Kwa hiyo niwaambie watu wa kwamba zile simulizi za sungura na fisi, zile simulizi za sungura na fisi, oh, nyoka alikuwa na miguu, ambazo umekuwa ukizisikia kwa muda mrefu ya kwamba Marekani ana pesa, ana chakula kingi cha kutumia miaka 100, imedhihirika sasa, imejulikana sasa kwamba ni uongo. Na aliyetuthibitishia kwamba Marekani, mambo mengi ya Marekani ni feki na ni ya hovyo na ni ya uongo ni Urusi. Urusi leo hii ametufungua macho ya kwamba Marekani kumbe ni joka la kibisa. Marekani kumbe ni simba wa kuchora, ni jogoo asiyewika, wana uchumi mkubwa ndio, lakini pengine ni wa kwenye magazeti. Sasa wanaporomoka. Ndio hatukatai kwamba ana uwezo mkubwa, pesa yake inatumika dunia, lakini Sio katika kiwango kile ambacho wengi tumekuwa tukisikia. Sasa hivi ametingishwa kidogo tu na Urusi. Ametingishwa kidogo tu na Urusi, Marekani anateseka, uchumi unaporomoka, uchumi unayumba. Kumbe tulivyoambiwa sio kweli. Tumedanganywa. Tumedanganywa. Mambo kama chakula cha Marekani, chakula cha kutumia miaka 100 ni uongo. Marekani ana jeshi kubwa, ndio jeshi lake la Marekani bora zaidi, ndio ana jeshi bora, lakini sio katika kiwango hicho ambacho watu wengi wamekuwa wakifikiri. Marekani tunafahamu, na hata kama ana jeshi bora, hata kama ana jeshi bora, basi jeshi lake Marekani halitumii ipasavyo, halitumii katika maendeleo ya ulimwengu. Kama jeshi bora, basi jeshi hilo halitumii katika sababu jeshi bora linatakiwa litumike katika kusaidia dunia. Jeshi bora linatakiwa litumike katika kutatua changamoto za dunia. Jeshi bora sio kukandamiza watu. Jeshi bora sio kuvamia mataifa madogo madogo. Jeshi bora sio kuua watu ovyo. Jeshi bora sio kuuza silaha. Marekani ndio nchi pekee ambayo watu kila siku ya Mungu wanauana kwa risasi. Kila siku ya Mungu nchini Marekani watu wanachapana kwa risasi kila siku. Sasa huo jeshi wa ubora wa jeshi ni wapi? Kwa hiyo mambo mengi ambayo tumekuwa tukisikia Marekani ni miaka hiyo. Ni miaka hiyo ndiyo kweli. Kwa miaka hiyo unasikia Marekani ana chakula cha kutumia miaka 200. Kwa miaka hiyo huenda ilikuwa ni sawa, labda alikuwa kwa sababu kipindi hicho kuanzia mwaka 1900, mwaka 1800 mpaka mwaka 1900 mwanzoni mpaka mwaka 1950, kweli Marekani alikuwa kwa vizuri, kwa na uchumi mzuri, kwa na jeshi kubwa, ndio alikuwa na chakula cha kutosha, ni kweli. Lakini sasa hivi ni tofauti, sababu mambo yamebadilika. Yupo China pale, yupo Mchina pale anamletea upinzani, kwa sababu sasa hivi ninavyoongea ni kwamba China ndio taifa linaloongoza kwa usambazaji wa chakula duniani. Mchina huyu ndio taifa linaloongoza kwa usambazaji wa bidhaa duniani. Mchina huyu ndo anayeongoza anaongoza kwa asilimia 65, kwa asilimia 65 kwa usambazaji wa bidhaa zote duniani Mchina. Kwa hiyo kama taifa lenye chakula kingi kwa sasa basi ni China, sio Marekani tena. Kama taifa ambalo linaongoza kwa uuzaji wa bidhaa duniani basi ni China, sio Marekani tena. Kama taifa ambalo linaongoza kwa kuja na teknolojia kwa kasi mno basi ni China, sio Marekani tena. Kama taifa ambalo linaongoza kwa ushawishi duniani basi ni China, sio Marekani tena. Kama taifa linaloongoza kwa uzalishaji wa viwandani basi ni China, sio Marekani tena. Kama kuna taifa ambalo liko vizuri sasa hivi linahudumia dunia nzima, basi ni China, sio Marekani tena. Kama taifa ambalo uchumi wako unakuwa kwa kasi zaidi duniani basi ni China, sio Marekani tena. Kama taifa ambalo mpaka sasa hivi linaongoza kwa miundombinu, kwa miradi ya ujenzi duniani basi ni China, sio Marekani tena. Kwa taarifa nyingi ambazo tumekuwa tukipewa miaka mingi ya kwamba Marekani ndio kila kitu, kumbe ni uongo. Kumbe ni uongo bwana. Oh, Marekani ndio jeshi bora, kumbe ni uongo. Wamarekani hawa ndio walikimbia Afghanistan. Wamarekani hawa ndio walichinjwa kama kuku Vietnam. Wamarekani hawa ndio walichinjwa kama kuku Iraq. Wamarekani hawa ndio walipigwa huko Syria. Wamarekani hawa ndio wako vizuri, lakini sasa hivi ubora wao umeshuka, ubora wao umeyumba, kwa sababu katika historia hauwezi kuwa bora wakati wote. Hauwezi kuwa bora wakati wote. Asanteni sana. Asanteni sana.